Lakini kwa hivi sasa ni mwenyekiti Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, Sheikh Alhadi Musa Salim An-Naqshbandi. Maana Sheikh Jongo alisema hapa qalqala lazima tugonge kidogo ili asimame aweze kutusalimia na ili tuweze kumpa ruhusa akapumzike ili aendelee na majukumu yake kesho kama Allah atamwamsha salama, na inshallah Mwenyezi Mungu amwamshe salama. Karibu Sheikh Alhadi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Kwa hakika mashekhe waliotangulia wamesema ya kutosha ambayo ni munasaba na hafla hii. Ni hafla ya kitariqa na hasa tariqatuna alqadiriya. Sheikh Kidago aliyetangulia alimzungumzia muridi, akamzungumzia muridi na mambo yake na anavyotakiwa, lakini wakati umesonga sana, labda mimi kwa uchache nizungumzie hizi turuku sufia, hizi tariqa zenyewe ambazo sisi tunashikamana nazo. Min aina hadhihi turuq, hizi tariqa hasa zinatoka wapi? Maana kuna wengine hawazielewi na wanadhani kwamba labda ni vitu ambavyo tumeviokota okota tu, lakini ukiangalia turuku sufia min alkitabi wa sunna, turuku sufia zote zinatokana na Qur'ani na sunna za Mtume Muhammad, japokuwa unaweza kuona nisba zake zinatokana na majina ya watu. Nisba ya turuku sufia mathalan at-tariqatu al-ahmadiyya ni nisba ya Sheikh Ahmad al-Badawi. Ukiangalia at-tariqatu al-Shadhiliya ni nisba ya Abu al-Hasan al-Shadhili al-Maghribi. Ukiangalia at-tariqatu ad-Dusuqiyya ni nisba ya Sheikh Ibrahim ad-Dusuqi. Ukiangalia nisba ya at-tariqatu al-Qadiriyya ni nisba ya Sheikh Abdul Qadir al-Kilani au al-Jilani Quddisa sirruh. Ukiangalia tariqa ya an-Naqshbandi ni nisba ya Sheikh Muhammad Bahauddin an-Naqshbandi. Ukiangalia tariqatu Tijaniya ni nisba ya Sheikh Ahmad at-Tijani. Zote hizi turuku sufia na nyingine zimebeba uwakilishi wa majina ya mawali min awliya illah. Ni tariqa ambazo zimebeba majina ya nisba ya wanawazuoni wakubwa. Ukiwasoma hawa mabwana wakubwa, ukiwasoma pia na wanafunzi wao kina Muhammad al-Busiri al-Masri, kina Abu al-Abbas al-Mursi. Kuna wakati nilipata kwenda Iskandaria, kuna mwaka mmoja nilikuwa na Sheikh Ali bin Muhyiddin Mkoyogore pale Masri, Egypt, pamoja na Sheikh Ali Ngeruko. Tukasema twende Iskandaria, tukaenda kumzuru Sheikh Muhammad al-Busiri sahib al-Burda.
Na jirani yake kuna mwanafunzi wake Abul Abbas al-Mursi ambaye ni mwanafunzi pia wa Sheikh Abul Hasan Shadhili. Hawa walikuwa ni mabwana wakubwa sana. Sasa ukiangalia hizi turuku sufia min indillah, zinatoka kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, ila nabiyihi alayhi salatu wassalam, mpaka kwa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na pale kwa mtume sasa unakuta tariqa hizi zinagawanyika kwa maana ya nyiradi za mtume sallallahu alayhi wasallam. Maana ukiangalia siri ya kila tariqa ni dhikrullah wattaqwa wal ikhlas, ni kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ucha Mungu na kufanya mambo lillahi wahda. Na yote haya alikuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kiwango cha kipekee, ambapo hakuna mtu ambaye angeweza kumchukua Mtume kila kitu chake. Masahaba waligawana, kila mmoja alichota kwa Mtume kwa kadri ya uwezo wake, min al-adhkar, kutokana na adhkari za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kutokana na masahaba hao ndipo wakafuata at-tabi'in watabi'i at-tabi'in, wakafuata ulama. Na kila tariqa ukiangalia nisba yake inakwenda ila sahabati Rasulillah, ila Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Utakuta ule uradi unagota kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio vitu vya kuokota tu. Na ndio maana Mtume akasema, ana kalqamari wa ashabi kanujum bi ayyuhum iqtadaytum ihtadaytum, mimi ni kama mwezi na masahaba zangu ni kama nyota, yoyote mtakayemfuata mtanyooka. Yani sahaba yoyote wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ukimfuata utanyooka. Na ndipo utakuta tariqatu An-Naqshbandi imekwenda imekwenda nisba mpaka kwa sahaba ambaye kachukua kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qadiria hivyo hivyo, Shadhilia hivyo hivyo, zote utaona kwamba zina mashiko. Sheikh Naqshbandi, Sheikh Bahauddin Naqshbandi anasema tariqatuna as-suhba wal khairu fi al-jam'iyya. Hiyo ndio tariqatu Naqshbandi. Tariqatuna as-suhba wal khairu fi al-jam'iyya. Tariqa yetu sisi Manaqshbandi ni kuleta suhba katika jamii na kuleta khairi katika jamii. Hiyo ndio tariqa. Na watu wote wakishikamana na tariqa kama Qur'ani ilivyosema, wa allaw istaqamu ala tariqa la asqainahum ma'an ghadaqa. Yani watu wangeshikamana na hizi tariqa hizi. Leo ukiangalia wasomi wengi wamekosa adab kwa sababu hawakupitia katika tariqa. Mtu yoyote ambaye ana tariqa hawezi kuwa mtovu wa adabu, atakuwa na adab, kwa sababu tariqa yenyewe ni adab. Leo wasomi wamekuwa wengi, lakini adabu zimekuwa ni chache, na adabu ndio Uislamu. Adabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Adab ndio Uislamu na adabu ndio tariqa. Na ndio leo mtu utamkuta anakosa adabu, ana ilmu lakini adabu hana. Anaweza kumkosea mwanachuoni akakibehi kitabu chake akakitupa hadharani, akamkabih, akamkabili kwa namna mbaya. Ana ilmu lakini hana adabu. Unaweza kukhtalifiana na mtu yoyote, lakini hunaka adabu al-ikhtilaf, ziko adabu katika kukhtalifiana, lazima tukhtalifiane. Al-ashab ikhtalafu wal ulama ikhtalafu, wanazuoni walikhtalifiana, masahaba wa mtume walikhtalifiana, walakin kanu yakhtalifuna biadabin, lakini walikuwa wakikhtalifiana kwa adabu, na adabu ndiyo tariqa. Usimkabili mwanachuoni kwa namna mbaya ukamtukana, au wengine wanawasema kwa namna mbaya, lakini hatimaye wanakuja kupata madhara wenyewe. Inna luhuma alulama masmuma. Kumsema mwanachuoni, kumsengenya mwanachuoni, kumtukana mwanachuoni si sawa na kula nyama ya mtu mwingine. Nyama za wanazuoni zina sumu, na utadhurika tu walau baada hin, kama si leo kesho, kwa kutafuna wanawazuoni, kwa kuwadharau wanawazuoni, utapata madhara tu hata baada ya muda. Kwa hiyo tariqa hii ambayo leo tuko hapa, wana turuq as-sufia wa tariqa mbalimbali kama nilizozitaja, asli yake zinatokana na Qur'ani na Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Karibu Sheikh. Hizi ndio adabu za kitariqa. Tunatambua uwepo wako na wewe mtu wa tariqa. Kwa hiyo tariqa ni adab, na sisi tusiwe kama wale ambao waliokosa adabu. Wako watu wasomi, wengine ni masheikh, lakini ile silsila ya walimu wao, unamsoma mtu humjui hata asili yake, silsila yake, amesoma kwa nani, akhlaqi zake, adabu zake, alikotoka. Unaweza kusoma kwa watu wa namna hiyo, lakini hasara yake kama ukuwa na silsila ya nani uliyemsoma. Maana ilmu hii ni kila mtu aitazame, anaichukua kwa nani, si kwa kila mtu. Tunaona wanaozoni wangapi ambao wamekosa adabu kwa wanaozoni wenzao, wanawakabili kwa namna mbaya. Ikhtilafu jaiz aqlan wa shar'an, lazima tutakhtalifiana tu kiakili na kisheria. Kisheria lazima tukhtalifiane. Masahaba walikhtalifiana wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa huwa hadir amamahum, Mtume yuko mbele yao anawaagiza jambo, wanakhtalifiana. La yusalliyanna ahadukum al-asra illa wa huwa fi Bani Quraidha. Wanakwenda al-ahsabu, wanakhtalifiana juu ya neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja kamuelewa Mtume tofauti wakati Mtume yupo. Ikhtilafu mafahim, kukhtalifiana ufahamu juu ya nusus min ayati alqur'aniyya au min as-sunani an-nabawiyya, lazima watu tukhtalifiane, lakini kukhtalifiana si ugomvi, si khasama. Kwa hiyo sisi watu wa kitarika tumelelewa kwa adabu, na tunatakiwa tujipambe kwa adabu, adabu almurid. Maana hata ukiangalia katika vitabu vyetu kuna adabu za muridi au khalifa mwenyewe anatakiwa awe vipi, au shawishi awe vipi. Halafu hata vipimo vya chakula Wametuwekea al-mubtadi, al-murshid, kila mmoja anapewa kwa kiasi chake. Yani hata kile chakula tunachopewa sisi muridi, kuna muridi wa kiwango hiki, wa kiwango hiki, wa kiwango hiki, na kila mmoja anatakiwa aende kwa step zake namna hiyo. Tumefundishwa adabu katika kila kitu, tumefundishwa adabu katika kila kitu. Lakini watu wasio na adabu hata katika kula kwao, utaona mtu namna anavyokula, ukila naye tu unajua hapa hakuna muridi. Lakini muridi anapokaa mbele ya shekhe wake ni kama nyinyi tunavyoona mmekaa hapa. Ashaykhu fi qaumin kanabiyin fi ummati. Habari imekuja hivyo kwamba shekhe kwa watu wake ni kama mtume kwa umma wake. Muridi wamefundishwa hivyo ihtiramu, na wanapokuwa mbele ya shekhe wao kaanna ala ruusihim at-tayr, kama vile katika vichwa vyao kuna ndege wametulia. Ni adabu za muridini, watu ambao wamefundishwa adabu. Ukiwaona unadhani kama ni wajinga fulani, si ujinga, zile ni adabu ambazo wamefundishwa na mashekhe wao. Mashekhe wa kitarika hawagombani na mtu, na ukiwafatafata sana watakukalia kitako tu. Watasema na Mola wao, kwa sababu Mwenyezi Mungu anawaja, si ndio? Idha aradu arada, wakisema na Mola wao basi na wewe utaona habari zinavyokuwa. Ndio silaha yao. Kwa hiyo sisi kama muridi tuna adabu zetu mbele ya mashekhe wetu, na tunatakiwa tuweje, na hivi ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bikhulasa, kwa sababu mengi yamezungumzwa na Al-Habib Hashir kijana wetu ametaka niseme, maana baada ya kutoka ndani nilikuwa naomba ruhusa akanizuia, kwa sababu hapa nyumbani kama alivyosema Sheikh Hilali Shaweji, sahibu mizigo, yuhibbu mizigo, kaeleza hapa ni kwetu kwa Sharifu. Tulikuwa tunakuja hapa tunakaa sana, mzee akitufanyia dua sana kwenye mambo mengi, na leo Hashir umeshika jahazi hili chini ya mzee wako Londa Khalifatul Qadiria. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri, na sisi tuko nyuma yenu kama wana tariqa na tariqa, walilahi alhamdu, zawaya hivi sasa zimeimarika, zawaya zimeimarika. Yani kila mtu ukitaka kuzigusa zawia sasa hivi ndio usiseme, walilahi alhamdu. Zamani ukifika katika zawia unakuta watu wazima tu, lakini sasa hivi ni mabarobaro, vijana wengi wamejaa huko, tena wanajiweza, wakipiga mziki mzigo wa kweli kweli, ni vijana akuia, wana nguvu. Kwa hiyo zawia sasa hivi zimeimarika, zimekuwa nyingi zaidi. Mwenyezi Mungu atujaze kila la kheri. Huu ndio Uislamu na Uislamu ndio tariqa. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Lakini muridi akiwa kwenye faragha zake lazima atubie, na kutubia ni mambo matatu: ni iqla, kujivua kabisa katika maasi.